Tupo katika shehia ya Mwera. Miongoni katika watu waliotuletea malalamiko yao ni wananchi hawa kama unavyowaona. Wamesema katika eneo hili la shehia ya Mwera kuna eneo linaitwa Mtendeni, kuna shamba. Hilo shamba wananchi wametumia lugha kwamba limepigwa na linajengwa sasa hivi, wananchi hawana vibali. Sasa kwa sababu swala hili la ardhi si swala la mamlaka tu yetu peke yake, linahusisha watu wengi. Mimi naviomba sana vile vyombo vinavyohusika na ufuatiliaji wa swala hilo. Uongozi wa shehia upo, hebu kwa pamoja twende huko Mtendeni tukaliangalie hilo shamba limepigwa na nani, kwa utaratibu upi, aliyejenga ni nani, ili hatua za kisheria tuweze kuzichukua, kwa sababu tumepewa maelekezo hapa, wanaojenga hawana hata vibali. Sasa tukatafute vibali, wanaojenga hawana uhalali, tukatafute uhalali. Na narudia tena, hili swala si la mamlaka tu ya baraza la manispaa peke yake, wapo pia wanaohusika na ufuatiliaji, watu wa ardhi, kuna ndugu zetu wa ZAECA, kuna kila mmoja anahusika kwa nafasi yake. Sasa sisi kama baraza la manispaa Magharibi A, kwenye masuala ya upigwaji wa mashamba na maeka, tutaanzia na shamba hili la Mtendeni. Mamake hili sisi tumelipokea na tunaomba viongozi wanaohusika na maeneo mengine tuje tushirikiane, ili kama kuna harakati za ujenzi unaendelea usio halali huko, hili tuweze kulizuia kwa pamoja. Na mimi naamini tukishirikiana mambo yote haya yanawezekana, hakuna lisilowezekana.
Lakini kabla ya kupiga simu kwetu, tunatakiwa tusidharau viongozi wetu wa shehia, kwa sababu wao ndio viongozi ambao wamekabidhiwa hiyo shehia. Kabla ya kufika kwetu baraza, tunatakiwa tutoe taarifa kwa shehia. Hatuna utaratibu huo, ingawa tunapeana taarifa hizi muda mara kwa mara, ila tuna haki ya kukumbushana. Karo ya mwenzio ni chafu ambayo inaweza kusababisha maradhi au ikaua watu, basi mpe taarifa sheha. Sheha akajalifanyia kazi au kalifanyia kazi, lakini yule mtu unajua tena katika ufanyaji wa kazi wetu, unaweza akaja sheha mtu akamdharau akajikuta yeye pengine mkubwa zaidi. Hasa sisi ambao tunafanya kazi serikalini tunajifanya tuna mbawa, unaweza ukamdharau hata sheha, kumbe yeye ni kiongozi wako. Unatakiwa ukiona umepita muda wa wiki lile jambo hajarekebishwa, toa taarifa, njoo manispaa au hizo namba ambazo zinatumika. Hata hao vijana wa lori unaweza kumpa taarifa akaona pale na akatupa taarifa, sisi tukachukua hatua. Tusaidiane kwenye masuala ya usafi wa mazingira, kwa sababu hili ni jambo letu, ni janga letu linapotokea, tunaokufa ni sisi na sio wengine. Kwa hiyo tushirikiane. Lakini chengine limezungumzwa suala la mambo ya malipo, kwamba kuna watu wana control number na wengine hawana control number. Jamani, ile 3,000 ipo kisheria. Ni kila mwananchi anatakiwa kulipia ada ya usafi 3,000. Na bahati nzuri wakati limeletwa hili jambo kwenye shehia, ina maana sasa hivi shehia itafaidika na manispaa watapata nguvu ya kuja kufanya nini? Kufanya usafi. Lakini yule ambaye unamuhisi hajasajiliwa, kwa nini ukae kimya? Kwa sababu siku nyingine watu walipita lakini alikuwa hayupo. Na shehia ni kubwa, mara nyingi wasajili wetu wanakuwa ni wawili au watatu. Shehia nzima ambayo ina zoni pengine mpaka D, C, nyingine mpaka E. Watu wale hawawezi wakaenda alafu siku mbili wakarudi nyuma. Kwa hiyo wewe kwa kushirikiana na mashirikiano ya shehia fulani hajalipa.
Kwa kweli leo kikao cha mkurugenzi kimetufariji sana wana shehia ya Mwera, na tumefurahi sana kwa sababu tuna kero nyingi sana zinazotuhusu. Shehia ya Mwera tunasumbuliwa na vibali vya ovyo, tunasumbuliwa na takataka, na tulikuwa hatuna mashirikiano na manispaa kwa kipindi kirefu sana. Lakini leo nimefurahi kuona kwamba manispaa mkurugenzi wake katufuata na kutaka kujua nini kinachotusumbua watu wa Mwera. Kikubwa tulikuwa hatuna mawasiliano mazuri kati ya manispaa na wanashehia ya Mwera. Naamini ujio wa Simba utakuwa ni ukombozi katika wilaya yetu ya Magharibi, hususan hii shehia yetu ya Mwera. Mimi mtendaji najisifia kwanza kwa hilo, ila nitaongeza utendaji zaidi ili nimpe ushirikiano mkurugenzi wa manispaa. Nitampa ushirikiano wa hali ya juu ili niweze kuondosha kero za wana wa Mwera. Mwera tuna kero nyingi sana, kwa hiyo nitahakikisha ninatoa ushirikiano kwa mkurugenzi ili kuondosha tatizo hili la mazingira.